Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo ndugu zangu, katika darsa letu la tafsiri ya Qur'an mwezi huu wa Ramadhan, tarehe 16 leo mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiislamu, sawa na mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Tupo katika Suratul Haqa, tunaimalizia hizi aya zilizobakia. Makafiri wa Kiquraish walikuwa wanamsingizia mtume mambo mengi, wanasema mambo mengi, mambo ambayo si ya kweli. Walimtukana mtume, wakamdhalilisha mtume, wakampa sifa zisizokuwa zake, lakini yote ni chuki dhidi ya Uislamu, na ile chuki bado mpaka leo inaendelea ndani ya dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafichua yale waliokuwa wakiyadhania. Walimsema mtume ni shair. Qur'ani ikasema wama huwa biqauli shair, Qur'ani si maneno ya mtunga mashairi. Wakaja wakasema kwamba ni kohani Mtume Muhammad, lakini si kohani. Haya yote walitaka kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammadi angeongeza yake. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Qurtubi akasema takallafa wa ata biqawlin min qibali nafsihi, kama angeliongeza yake yeye kama yeye akayaongeza katika Qur'an, la akhadna minhu bil yamin la akhadnahu bil quwwa. Qurtubi anasema ningemwangamiza kwa nguvu kubwa sana. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Imamu al-Fakhr ar-Razi rahimahullah katika tafsiri yake At-Tafsiru al-Kabir au Mafatihul Ghaibi akasema lau nasaba ilaina qawlan lam naqulhu, kama angelinasibisha maneno kwamba haya ni ya Mungu wakati si ya Mungu, la akhadna minhu bil yamin, ningelimwangamiza kwa maangamizo makali. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba Qur'an ni maneno yake yeye Allah, hayana dosari. La akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemkata mshipa wa moyo, ningemkata mshipa wa moyo. Alwatin, watin ni nini? Ukienda katika Lisanul Arab ya Ibn Mandhur Al-Ifriqi rahimahullah, kamusi kubwa rejea katika lugha ya Kiarabu, akasema alwatinu irqun fil qalbi idha inqata'a mata sahibuhu. Imam Ibn Mandhur Al-Ifriqi anasema alwatinu, watinu ni nini? Irqun ni mshipa, fil qalbi, unaokuwa katika moyo.
Idha nqata'a, huyu mshipa wa watini huu, idha nqata'a, unapokatika, mata sahibuhu, mwenyewe anakufa, mwenyewe anakufa. Kwa hiyo ndio ina maana kwamba kama angelikatwa mshipa huu basi mtume angekufa, kama angeliongeza yake, lakini hakuongeza yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha wazi wazi kwamba Muhammadi hakuongeza yake. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil laqata'na minhu alwatin. Kwa hiyo watin ni nini? Alwatin irqun fil qalbi idha inqata'a mata sahibuhu. Watin ni mshipa uliopo katika moyo, ukikatika ule mshipa kwa mwanadamu yoyote, mnyama yoyote, mdudu yoyote, lazima afe. Ndio unaitwa watin kwa Kiarabu. Kiswahili sijui utauhitaji, labda madaktari wanaweza kutusaidia. Ni mshipa ambao upo kwenye moyo, yani ule mshipa ukikatwa mtu mwenyewe khalas. Madaktari wanaweza kutusaidia, wamo humu ndani na waona. Laqata'na minhu alwatin, tungemkata mshipa wa moyo. Qala Abu Zaid, Abu Zaid anasema alwatinu huwa alirqu almuttasilu min alqalbi ila ar-ra's au bir-ra's alladhi idha inqata'a mata alhayawan. Abu Zaid anasema watin ni mshipa unaoungana na moyo na kichwa. Mshipa huu ukikatwa, basi inakuwa yule mtu hana uhai. Laqata'na minhu alwatin. Qala Mujahid, Imam Mujahid rahimahullah anasema huwa hablul qalbi, ni mshipa wa moyo, alladhi fi dhahri, ambao una uhusiano na mgongoni. Fa idha inqata'a, huwa tini, mshipa huu ukikatika, batalatil quwa, nguvu zinaondoka, wa mata sahibuhu, na anakufa mwenyewe. Alwatin, watin, laqata'na minhu alwatin. Wanasema alwatin ni mshipa gani? Unaendelewa kutafsiriwa. Waqala Muhammad ibn Ka'b, Muhammad ibn Ka'b anasema innahu alqalbu, watini ni moyo, ni moyo. Waqala Ikrima, Ikrima anasema watin, innal watina idha quti'a, moyo huu yani mshipa huu watini ukikatwa katika mwili wa mwanadamu, la injaa arafa wala inshabia arafa, akiwa na njaa hajui kama ana njaa, na akishiba hajui kama kashiba. Ndio unaitwa watini. Madaktari ukiwauliza wao kibiolojia wanaweza wakaufuatilia wakajua ni mshipa wa aina gani unaitwa watini. Yaani mshipa ukikatika, kama una njaa hujui kama una njaa, na hata ukiulizwa umekula hujui kama umekula au hujala, umeshiba hujui umeshiba au hujashiba. Kwa hiyo ndio watini. Sasa ina maana ni kiungo muhimu katika uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo lau taqawwala alaina, walau ni harfun yufidu taqlila, maana yake angalau kidogo, angalau kidogo angeongeza kidogo, angeongeza yake, tungemkata mshipa wa moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama minkum min ahadin anhu hajizin, asinge kuwepo yoyote kati yenu wa kuweza kumsaidia Mtume Muhammad kwa sababu ya kukata huo mshipa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, maana yake ni kwamba fama minkum qaumun yahjizuna anhu, hakuna yoyote kati yenu anaweza kumlinda asiweze kufa, kama angeliongeza katika Qur'an. Hii ni ishara nini? Qur'an maana yake ni kwamba hakijaongezwa chochote katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 49 aya 80 anasema wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, hakika mimi ninajua wapo kati yenu mnaoipinga Qur'an. Subhanallah. Na mpaka leo wapo Wapo ambao hawana uhakika kinachosemwa na Qur'ani kwamba ni kweli. Wa inna minkum wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, hakika Allah anasema anajua wapo miongoni mwenu wanaoipinga Qur'an. Qala ar-Rabi'u bil-Qur'an, mukadhibina bil-Qur'an, wanaipinga Qur'an, wanaikataa Qur'an kwamba sio kitabu cha kweli. Wa innahu la hasra, hakika yani at-takdhiba. Wa innahu la hasra, hakika kuipinga Qur'ani ni majuto ala alkafirina, kwa makafiri. Wa innahu, na hakika hii Qur'an la haqqul yaqin, ni maneno matukufu ya kweli. Wa innahu, hakika hii Qur'an la haqqul yaqin. Qurtubi akasema yani anna alquran alazim tanzilun min Allah azza wa jalla, hakika Qur'ani tukufu ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila ay haqqan yaqinan la yakunanna dhalika hasaratan alayhim yawma alqiyama. Hii Qur'an ni kitabu cha kweli kinayoyazungumza ni kweli, na ipo siku makafiri watajuta kwa yale waliokuwa wakiamini na wakiyadhania. Wa innahu la haqqul yaqin, na hakika hii Qur'an ni maneno ya kweli. Kwa sababu gani? Ukirudi huku katika aya 41, katika aya 41 Mwenyezi Mungu aliapa, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Allah anasema fala uqsimu, ninaviapia, bima tubsirun, vile mnavyoviona, wa ma la tubsirun, na msivyoviona. Mwenyezi Mungu anaviapia tunavyoviona hapa msikitini hapa. Kila mmoja kati yetu anamuona mwenzake, si ndio? Lakini kuna vitu hapa hatuvioni. Hapa msikitini kuna vitu hatuvioni. Wapo malaika hapa, wapo. Fala uqsim bima tubsirun, ninaviapia vile mnavyoviona, ambayo sisi tunaona feni, watu, magari, zulia, na nyie mnaniona, na tunamuona cameraman hapa Mahasin TV, TV Imani, kwamba tunamuona. Wama la tubsirun, na ninaviapia vile ambavyo hamvioni. Hapa wapo majini na wao wameegemea ukutani wanasikiliza darasa. Wapo majini na wamefunga, wapo majini hapo. Wengine wamekaa mlangoni hapo karibu na mwamba pale, sawa, yule pale. Wengine wapo hapa pembeni yangu, wengine wamekaa kuliani kwangu, wengine hapa Sheikh Jamali yuko nao, wengine wameegemea kwenye nguzo. Mnao majini hapo mnawaona, nyie hamuwaoni, wao wanakuoneni. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, ninavia pia vile mnavyoviona. Tunaona pale watu wanapita wanafanya biashara zao kutafuta riziki zao, huyu anakwenda huko anakwenda. Wa ma la tubsirun, na msivyoviona. Pale kuna malaika wanapita, pale kuna malaika wanapita, na wapo majini pale. Saizi jioni majini ndio muda wao wa kutembea majini, na wapo majini ambao wanaishi chini ya ardhi mjini kabisa, wana majumba kibao na wanaendesha maisha yao, majumba ya kifahari ukiyaona. Wapo majini ambao wanaishi baharini. Kuna kisa amenisimulia mwanafunzi wangu mtu mzima kama vile Sheikh Saadi, lakini mwanafunzi wangu katika darasa langu la nyumbani pale, ndugu yake mtoto wa ami yake, watu wa mashua mashua za pwani pwani, alikuja mtu akaambia, naomba mnibebe mzigo wangu nipelekee nyumbani pwani. Wakaambia sawa. Kiasi gani? Wakapatana. Hiyo sio story, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu. Akaambia tutakupelekea. Wakapakia ule mzigo, ni binadamu kama kawaida, wakauweka kwenye kiboti, kingarawa kile, wakaanza na safari. Wamefika katikati ya maji, kama vile hapa Msasani, katikati ya maji. Akaambia, jamani, mimi nimefika nyumbani, nishushieni mzigo wangu. Hapa mbia yeye, nishushieni mzigo wangu.
Jini akamwambia njoo kwetu hapa, mbona hapa ni nyumbani mimi. Basi wamepishana, basi wakashusha mzigo. Waliposhusha mzigo haukuelea kwenye maji. Akawaambia, mnajua mimi sijawalipa hela yenu, twendeni mkachukue hela yenu. Hapo sasa, twendeni mkachukue hela yenu. Wale watu wa mashua wakawa wanaangaliana, nani aende sasa? Nenda wewe sasa. Nenda wewe. Nenda wewe. Wakamchukua mtu mmoja, akamwambia basi nenda wewe, akamwambia basi twendeni. Wakashuka ndani ya maji. Wanamuona mwenzao anatumbukia ndani ya maji akapotea. Wamekaa muda mrefu pale, wanamsubiri ndugu yao. Hichi kisa nasimuliwa na mwanafunzi wangu mtu mzima, sitaki kumtaja jina, yupo hai mpaka leo, Allah ampe afya na umri mrefu. Anasema huyo ni mtoto wa ami yangu mimi. Basi wamekwenda kule akapewa hela. Sasa yule bwana alipofika na yule mwenyeji wake akamwambia, subiri hapo hapo, usiwahi kuja huku. Kuna akina mama wengine bado hawajavaa vizuri, hawajawa na stara kwa sababu wako free majumbani. Subiri kwanza nikuchukulie. Sasa wakati yuko pale, yupo nje anasubiri aletewa hela yake ya mzigo, dirishani akamwona binti mmoja mzuri, Mwarabu, nywele mpaka huku miguuni, anachana nywele namna kwenye kioo. Sasa yule binti hakujua kama kuna mtu anamwangalia mwanaume. Baadaye akarudisha kile kioo, kilikuwa ni tinted. Amewakuta watu kule wanatembea katika maisha yao, wapo wana shughuli zao. Ile bwana mwishoni akamwambia, twenzetu, siwezi nikakuacha peke yako, twende nikurudishe mpaka kwenye chombo. Kuna watu wakorofi huku wakabaji, wanaweza wakakukaba, kuna wengine sio wazuri. Akapanda naye, wanamuona jamaa anaibuka kwenye maji huyo, na hajaloa maji. Akapanda kwenye chombo, wakarudi, wakamuuliza umeona nini? Akaambia hatari, kuna mji mkubwa sana, watu wanafanya shughuli zao kama kawaida kama kawaida. Nimewakuta kule. Ni watu gani hao? Asema bwana, sijui ni binadamu, sijui ni majini. Basi wakaondoka. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, na viapia vile mnavyoviona na msivyoviona. Mnajua tunapoingia chooni kuna viumbe kule, khubth wal khaba'ith, wapo majini kule ambao kule wao ndio makazi yao, kama vile akina mwana. Mwana makazi yao si dampo, mwana makazi yao si dampo, wameamua wao makazi yao ni kule, na wale ni wakorofi wakabaji. Na kuna majini ambao wao makazi yao ni sehemu za machinjio, kwenye machinjio kazi yao kula damu. Sasa hapa barabarani, kama wallahi Allah anakupa uwezo, wallahi utaona kuna viumbe, utaona kuna sisi wengine unaweza ukadondoka ukapanda pressure, watu chali, watu wataanza kukupepea na saumu yenyewe hii, hatari. Sasa Allah anasema fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Qurtubi akasema almaana uqsimu bil ashiyai kulliha ma tarawna minha wa ma la tarawna, ninaviapia vitu vyote mnavyoviona na msivyoviona. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qala ulamau lugha au ulamau nahwi, innahu wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur, ambao kule walikuwa wanasema Qur'an kwamba ni shair kahin. Innahu, hakika hii Qur'an, innahu, hakika hii Qur'an, ay laysa al-amru kama yaquluhu al-mushrikuna, sivyo kama wanavyodai hawa washirikina. Qala Muqatilu ibn Hayyan Rahimahullah. Muqatil ibn Hayyan anasema sababu dhalika, sababu ya kushuka aya ya 38, 39 sura ya 80 ni nini? Anna al-Walid ibn al-Mughira, huyu Walid ibn al-Mughira qala, alitangaza pale Maka, inna Muhammadan sahirun. Inna adatu tawkid, Muhammad ismu inna, inna Muhammadan sahirun, hakika Muhammad ni mchawi. Akatangaza hivyo. Waqala Abu Jahl, Abu Jahl naye akasema shair, Muhammad ni mtunga mashairi huyo. Waqala Uqba ibn Abi Mu'ayth, Uqba akasema kahin, Muhammad ni kohani. Faqala Allahu azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala uqsim, ay uqsim, ninaapa. Waqila la hahuna nafyun lilqasami, ay la yahtaju fi hadha ila qasamin liwuduhi alhaq fi dhalika, wa ala hadha fajawabuhu kajawabi alqasam. Innahu yani inna yani alqur'ana laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'an ni maneno ya mjumbe mtukufu aliyoeleta kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama huwa biqauli shairin, na Qur'ani si maneno ya mshairi. Imam Qurtubi akasema walaisa alqur'anu qawla rasul, Qur'ani si maneno ya Mtume Muhammad, innama huwa min qawli Llahi azza wa jalla, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa nusiba alqawlu ila rasuli liannahu talihi wa muballighu wal amilu bihi, imetajwa kunasibisha innahu laqawlu rasul kwa sababu mtume ndiyo aliyokuwa akiisoma Qur'an na ndiyo aliyoifikisha hii Qur'ani kwetu. Wama huwa biqauli shairin, Qur'an si maneno ya mtunga mashairi. Kahin ni nani? Kohani ni nani? Wanasema alkahinu huwa alladhi yukhbiru bil akhbari almadiya alkhafiyya bidarbin min at-tin au bidarbin min adh-dhanni. Kohani ni yule ambaye anayeeleza habari zilizopita na zilizojificha kwa namna ya dhana. Kohani wakati mwingine anaweza akatoa habari hata wale ambao mnaobashiri, mnakwenda kubeti, mkaweka mkeka wa buku, mkeka wa jero, nyie ni makohani, mnapiga ramli. Kwanza unapiga ramli alafu wewe ni kohani. Kuna daladala moja imeandikwa ukibeti unabetuliwa.
Subhanallah.
Daladala imeandikwa ukibeti unabetuliwa, na kweli wacheza betting wanabetuliwa sana. Ndio maana hivi sasa wamekuwa kama kunde kunde tu, hata chochote ukiwaambia wewe
Kuna fa'il na maf'ulun bihi, maf'ulun bihi.
kuna file na mafulu hapo Kwa hiyo mwenye kubeti ndio mafulu, asi anabetuliwa. Sasa wama huwa biqauli shairi, Qur'ani hii si maneno, li'annahu mubayinun lisunufi ash-shi'ri kulliha, kwa sababu hii Qur'an ina tofauti na aina ya mashairi yote. Wala biqauli kahinin, wala si maneno ya kohani. Kwa nini? Kwa nini Qur'ani yenyewe inasema si maneno ya kishaitani na sio maneno ya kohani? Li'annahu, Qurtubi akasema li'annahu warada bisabbi shayatin wa shatmihim, Qur'ani imekuja kuwaeleza mashaitani ushaitani wao na kuwaeleza uovu wao. Fala yanziluna shay'an ala man yasubbuhum, inakuwaje shaitani ateremshe maneno yatakayokuja kumtukana yeye mwenyewe? Haiwezekani, haiwezekani. Wadhalika alqalilu min imanihim annahum idha suilu man khalaqahum, hawa makafiri pamoja na kuwa walikuwa wanaipinga Qur'an, wakiulizwa man khalaqakum, nani aliyekuumbeni? Qalu, wanasema Allah, wanasema Allah. Fala uqsim bima tubsirun Wama la tubsirun wa amma ma ba'dahu fama minkum min ahadi anhu hajizin. Kwa hiyo Qur'an, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema tanzilun, Qur'ani ni uteremsho. Tanzilun ni uteremsho. Qurtubi akasema huwa tanzilun. Allah akasema min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu, kutoka kwa Mola wa walimwengu. Mola wa walimwengu wote, muumba wa walimwengu wote ni nani? Allah. Aliyeumba mbingu saba na ardhi saba ni nani? Allah. Aliyeumba dunia ni nani? Allah. Aliyeumba wazungu Ulaya ni nani? Allah. Aliyewaumba Waarabu Waarabuni ni nani? Allah. Aliyewaumba Waafrika ni nani? Allah. Aliyewaumba Wahindi, wa China, wa Korea, wa Indonesia, wa Malaysia, wa Filipino, sijui nani? Allah. Aliyewaumba ng'ombe, mbuzi nani ni nani? Allah. Aliyewaumba majini ni nani? Allah. Aliyewaumba malaika ni nani? Allah. Aliyeumba kifo ni nani? Allah. Aliyeumba pepo na moto ni nani? Allah. Aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana ni nani? Allah. Aliyeumba bahari na vilivyomo ndani ya bahari ni Allah. Aliyeumba mito na vilivyomo ndani ya mito ni nani? Allah. Aliyeumba upepo ni nani? Allah. Aliyeumba mvua ni nani? Allah. Aliyeumba haya mawingu ni nani? Allah. Aliyewaumba viumbe ambao hawaonekani ni Allah. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Hiyo ndiyo Qur'an. Hiyo ndiyo Qur'an ambayo inachokieleza huwa inaeleza kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo Allah anasema fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Fadhakkir bilqurani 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 man yakhafu wa'id. Muhammad, wakumbushe watu kwa kuitumia hii Qur'an. Qur'an, hakuna kitabu kitukufu duniani mpaka dunia inaondoka kama Qur'an. Hakuna sheria duniani iliyonyooka kuanzia sheria ya UN, United States. Qur'an, Qur'an, Qur'an la yatihi al-batil. Dhalika alkitab taqdiruhu hadha alkitab. Dhalika ni ismu al-isharati lilba'id wa ma'nahu a'ni hadha alkitab, nakusudia hii Qur'an. Ndio maana Allah akaleta kwa sigha al-ishara lilba'id. Dhalika, dhanika, tilka, tanika, ulaika, huna, hunaka, hunaka Kariakoo, hunaka Kariakoo, hunaka Ilala. Aina taskun? Askun hunak. Wain raih? Raih hinak, na kwenda kule. Sasa hii ni Qur'an, ndiyo kitabu pekee. Nasema kwa kifua mbele bila kumwogopa yoyote yule. Sheria zote duniani potofu, Qur'an ndiyo sahihi. Qur'an, Qur'an mwamba zaidi ya miamba. Usicheze na Qur'an, usicheze na Qur'an, usicheze na Qur'an. Cheza na mimi. Mimi utanitukana, utanidhalilisha, utanicheka, utanisema, lakini ukifika kwenye Qur'an, please shika adabu. Na tukikuonya kama hukusikia, tumekubembeleza hukusikia, tumekunasihi hukusikia, tumekuletea watu wa kunasihi hukusikia, bado unaichezea Qur'an. My friend, mwanangu, tunakulia timing za chobingo, tunakuondoa. Huwezi kuyaamini haya. Ipo siku chezee Qur'ani uone Qur'an. Na Waislamu hamwezi kuwa na heshima na isa na utukufu kama Qur'an haipo mbele katika maisha yenu. Qur'an, qala sallallahu alayhi wasallam, wa huwa hadithun yarwihi Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhu, inna hadha al-kitab, yani al-Quran, yarfa'u aqwaman wa yad'u bihi akharin. Hii Qur'an Kwa sababu ya hiyo Qur'an, wapo wanaotukuzwa, wanakuwa na izza na heshima sababu ya Qur'an. Kwa nini? Wameipenda Qur'an, wameitumikia Qur'an, wameienzi Qur'an, na wanawaangalia watu wa Qur'an, wanawatumikia watu wa Qur'an, wanaangalia hali zao watu wa Qur'an, wanaangalia mazingira ya Qur'an, wanaangalia panaposomeshwa Qur'an, wanawaangalia wanaosomesha Qur'an. Kama tunakwenda namna hii, Allah ataleta izza. Lakini wayadha bihi akharin. Qur'an, kuna watu tunadhalilika kwa sababu Qur'an hatuna thamani nayo. Nani anayejali Qur'an? Nani anayejua thamani ya Qur'an? Na ndio maana kwa sababu hatujui thamani ya Qur'an, hata hao ahlul Qur'an, hao walimu wa Qur'an, hao maimamu, hao mashehe, hao maustadhi, hamna kitu, hakuna anayewajali. Walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha ya dhiki. Nani anayejua kula kwao? Nani anayejua kulala kwao? Tunachojua tulikwenda kuwaomba dua, kwenda kuwaomba dua. Shekhe, nimeota vibaya. Shekhe, nimeota kidole kipo kichwani. Shekhe, nimeota pua limekuja kwa pani. Basi shekhe, ndoto hiyo maana yake nini? Na umekuja na shekhe naye yuko vibaya vibaya, anakupiga bonge la bei, anakwambia kalete embe tatu na nyanya mbili, halafu kaniletee na kichwa cha kuku. Kichwa cha kuku anasema shekhe, bwana nikuletee kuku. Haya, kuku lete kuku, alafu mlete jogoo yule mwekundu mwekundu yule aliyevimba shingo, lete na kilo 3 za mchele na mkaa na mafuta. Watu wamekula hawajala, pameliwa hapajaliwa. Mnaliwa nyinyi Waislamu, mnaliwa staili hiyo. Tumeelewana vizuri? Tuipende Qur'an, tuitumikie Qur'an. Wallahi tuipende Qur'an, tuisikilize Qur'an. Nani anaipenda Qur'an? Alama ya kuipenda Qur'an ni kumthamini mtu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an, imam. Subhanallah, mwalimu wa Qur'an anaonekana anatakiwa awe mnyonge mnyonge tu, mtu wa dhiki dhiki, ndio basi hivyo. Lakini hapana, tuwapende watu wa Qur'an, tuipende Qur'an. Mara nyingi huwa napenda kutoa mfano wa South Africa, napenda kutoa mfano kwa sababu nimeona na nimezungumza na walimu wa Qur'an na maimamu. Mwalimu yani imamu Afrika ya Kusini, sifanye mchezo. Nenda kaangalia misikiti imeshikiliwa na watu. Kuna alhaji anajua vizuri mundani. Ndiwahi kumuuliza mtu mmoja katika ndugu zangu mundani, wale watu wametoka wapi? Yaani mambo ya ajabu. Nimewahi kukaa na walimu wa Qur'an Cape Town, nikawa nazungumza nao, nawauliza, wakawa wananieleza, ndugu zangu, Shekhe, wewe madrasani kwako ada ya madrasa shilingi ngapi? Buku 2. Watoto hao hao wanaolipa 2000 na huko madrasa hawalipi. Swali nauliza, wazazi, madrasa tunalipa hatulipi? Hatulipi. Shule hizi tunalipa hatulipi? Tunalipa. Tena shule, na bado mtoto anapewa na pesa ya tuition, na kuna pesa ya remedial mtoto anapewa, na kama mtoto hakuja na ile pesa hafundishwi. Bado kuna tuition zile. Topic moja katika biology au chemistry, physics, mathematics, bookkeeping, commerce, GS, topic moja mwalimu anaweka topic moja kwa mtoto mmoja. Mfano ana kila mtoto shilingi 15,000, wanakuja watoto 20, anakusanya mzigo alafu anakuja, today we are going to study about chemistry. My students, what is a chemistry? Define the following item. What is a chemistry? Bas, the type of science, type of science. Yes. Mtoto katoa 15,000 na mtoaji ni nyinyi Waislamu. Hizo hizo 15,000 akisema mwalimu wa madrasa kalete, sema maustazi wanapenda hela.
Maustazi wa chuo wanapenda hela wewe. Na kuulizeni nyote msikitini na watakao niangalia kupitia Mahasin TV na TV Imani, na kuulizeni, nani asiyopenda hela anyoshe mkono? Kuanzia si mashehe mpaka nani? Nani? Kuanzia kwa mimi na Sheikh Jamali alafu na Sheikh Salim. Nani asiyependa hela? Mikono iko nyuma tu hivi. Fa mchezo hela. Hela hatari. Ndio maana wanasema shehe naye apewe. Shehe naye apewe. Apewe nini? Hela. Wanasahaulika sana. Afu dadala imeandikwa hela haina shehe. Hata shehe ana mind hela. Usije kusema ustazi bana hata ukimwachia mzigo wewe anasema nao mzigo ustazi. Kuna mtu asiyopenda hela? Alhabibi, hakuna. Hata mtu ukimkuta mcha Mungu anaswali namna hii kama sahaba, ana sijida hapa kama kibakuli, akiona hela tu Samia Allahu liman hamida, lazima iangalie kwanza, mchezea hela wewe, hela hatari. Sasa madrasa maustazi wanapenda hela, huku shule walimu wapenda hela, maana yake nini? Sasa Waislamu tumeshakuwa na kasumba, mtoto kama anaweza kuzungumza Kiingereza nasema mtoto ile shule wanafundisha vizuri sana, mtoto akija hapa anazungumza Kiingereza tu, anazungumza Kiingereza tu. Lakini mtoto akiwa anajifunza, hawa nao watoto wanasoma soma Kiarabu tu, wanazungumza. Kwani umesikia kuna Mwarabu? Mimi mwenyewe babake mwenyewe mimi Makonde, mke wangu Makua, sasa itakuwaje? Anazungumza Kiarabu. Na Qur'an ni Kiarabu, na Kiarabu ni lugha tamu. Mimi kama Rusaganya naona fahari kuzungumza Kiarabu, naona raha. Mtume alikuwa Mwarabu na alizungumza Kiarabu, hakuzungumza Kiingereza. Naona raha kuzungumza Kiarabu. Qur'ani yenyewe inasema Qur'anan Arabiyan, Qur'ani imeteremkwa kwa lugha ya Kiarabu, ghaira dhi iwaj, Kiarabu hakina tenge. Siku zote huwa natoa mfano. For example, in English you say this is a book, isn't it? Au sio? Book. Zikiwa mbili, books. Zikiwa tatu, books. Zikiwa milioni 20, books. But in Arabic, no, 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 no. Katika lugha ya Kiarabu tunasema kitabun. Nikiongeza kingine tunasema kitabani. Nikiongeza cha tatu tunasema kutubun. Lugha ya kiume
Imekamilika.
imekamilika, haina dosari. Kiarabu. Fan. In English, fence. Zikiwa mbili tatu, fence. Katika Kiarabu nasema unatuharibia. Mirwahatun, mirwahatani, marawihun. Unaona raha Kiarabu? Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwajin. Usbu'un, kidole. Usbu'an,
Ani.
asabi'u, vidole. Bas. Sinnun, jino. Nenda akiwa mawili, lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'an sio kitabu cha majini. Majini wenyewe walisilimu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Qul, Muhammad waambie, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, limekuja kundi la majini kwa mtume, wakawa wanasikiliza Qur'an. Leo kesho, leo kesho, ukienda Maka njoo nyumbani kwao mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishafika nyumbani kwao mtume sallallahu alayhi wasallam, simama upande wa mlangoni wa mbele wa barabarani, ule mlango ukae mgongoni kwako, elekea mbele. Mbele kuna vyoo pale, ndio nyumbani kwa Abu Jahali.
Serikali ya Saudia wamempa tuzo ya kimataifa Abu Jahali, wamejenga vyoo. Kwa hiyo mahujaji wote wanashusha mzigo pale nyumbani kwa Abu Jahali. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia bwana msubiri nakwenda nyumbani kwa Abu Jahali, ujue anakwenda chooni. Anakwenda chooni. Sasa ukiwa pale nyumbani kwa Mtume swalla sallam, kushotoni kwako kuna stendi ya mabasi inaitwa Mahbasul Jinni, gereza la majini. Mahbasul Jinni. Majini wenyewe humu ndani wamo wananisikia. Waambia huyu Saganya vipi huyu? Wanasikia. Alo jamaa zangu, si mnanisikia huko? Mpo humu ndani majini? Mnanisikia? Hebu jitokezeni kidogo mtuvuruge uone kama atabakia mtu humu ndani.
Labda wewe tu.
Itakuwa hatari. Sheikh Musaganya ndio mimi, ajitokeze akae hapo, anabaki mtu hapo. Unafahamu mchezo nini?
Msemaji tu ndo.
Yala. Mimi mwenyewe nitasepa. Habaki mtu humu ndani. Sasa pale Mahbasul Jinni, historia inaeleza ni kwamba majini walitaka kuingia mara ya kwanza, wakapigwa stop. Akaambia mpaka muombe ruhusa ya kwenda kuzungumza naye. Wakazuiliwa pale, ndio wakamfuata Mtume wakamwambia tunaomba tukutane na wewe pale Hajun. Mtume akawa amewafata. Yani Al-Kaaba ipo kama pale, Al-Kaaba iko kama pale Haramain. Msikiti wa Lindi pale. Ipo pale msikiti wa Lindi. Wao wakamfuata Mtume hapa. Mtume akawafuata hapa, akaenda kuzungumza nao. Na mpaka leo pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Palikuwa hapana msikiti na hawakujenga wao, lakini ni eneo ambapo Mtume alikutana na majini, akawasomea Qur'an, akawapa dawa, wakatoa shahada. Na wapo ambao hawakusilimu mpaka leo. Wapo majini ambao ni Waislamu na wapo majini ambao si Waislamu kabisa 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 kabisa, wapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atunyoshe mambo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Allah awape afya njema ya Rabbal Alamin, wape afya njema. Kuna wengine wana dhiki zao, Allah aondoe dhiki zao. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, kazi hii inayofanyika hapa katika msikiti wa Aqsa Makonde kuanzia salatu dhuhuri mpaka wakati wa asri, ya Rabbi, tunakuomba haya yanayofanyika, kila faida inayopatikana kwa waumini hapa, ya Rabbi, iweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Makonde, iweke katika mizani yao, wape afya njema wale walioko hai, wafungulie kazi zao, wanyoshe kazi zao, waondolee maradhi wao na familia zao, na wale waliokwenda akhera, Allah waweke katika raha na starehe, na uwaweke pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.